Mheshimiwa, nataka kutuwekee wazi nafasi moja ambayo umetuambia tunatoka, ndio tunatoka, lakini utokaji wetu hatujui tunatoka tokaje. Tangia tulivyoamrisha tutoke maeneo haya, hatukupewa rejista ya kujiandikisha mko wangapi, tutagawiwa kwa mfumo gani. Sasa unavyotuambia tutoke, tumekubali, tumetoka. Miongoni mwa watu ambao wametoa biashara kuziacha nyumbani, mimi miongoni wao ni mimi nipo, lakini sijui ni nani atanipeleka kule na nitaenda kupata kwa mfumo gani, sijui mpaka sasa hivi hapa nilipo.
Saidi, kwanza nikupe pole, na wengine wenye tatizo kama la Saidi ni wapo pole sana.
Rebecca.
Na nadhani mnakumbuka hapa awali nimesema kuna tatizo la ushirikishwaji. Nimemwita mtendaji ashughulike na nyinyi. Mtendaji, rejista haipo, wanalalamika. Hili sitaki kulisikia tena. Hawa wananchi wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais, tutalaumiwa sisi serikali. Naomba rejista iwepo na iwepo kwa wazi haraka iwezekanavyo. Saidi, naomba rejista inakuwa tayari lini?
Rebecca.
Najua utakuwa na ya kwako, lakini wengi wanasema hawana. Nyinyi mna rejista, mmejiandikisha?
Anyosha mkono
Hatuna. Hakuna mwenye jina hata mmoja. Viongozi wao machinga, kila kundi la machinga wana kiongozi wao ambao ndio register imepitia kwao wenyewe.
Hakuna mwenye jina.
Sawa. Mna viongozi wenu?
Viongozi wapo.
Wanaambiaje?
Bado hatujasimama nao. Maana tangia litokee zoezi hili kila mmoja anakimbiza roho yake.
Hapana, Saidi, huo sio utaratibu. Mimi naomba viongozi wenu leo muwasiliane. Afisa mtendaji, mimi nitafuatilia hawa wapate. Malalamiko haya si mazuri, zoezi limeenda vizuri, lakini sisi huku chini tunaonekana hatufanyi kitu. Hapana, hatupaswi kufanya hivyo. Wana malalamiko haya watatuhukumu siku moja. Saidi, uko vizuri?
Rebecca. Niko vizuri.
Basi mimi naomba kuanzia kesho utashughulikiwa na wengine wenye shida kama za Saidi, wote watashughulikiwa. Ndiyo.
Huruma Njoka Kilale. Mheshimiwa, kwanza tunashukuru kwa ujio wako, maana tumekuwa na maswali mengi ambayo hayana majibu, lakini kuna ombi ambalo tunataka uondoke nalo. Sisi ni wafanyabiashara ambao tunaanzia mtaa wa Biasi kushuka hapo chini, ambao binafsi mpaka sasa hivi tumetangaziwa na alipita diwani wetu wa kata ya Charambe akawa anatangaza tuondoke, lakini hakuna utaratibu tuliowekewa hata mmoja. Lakini tulikuwa tunakuomba kitu kimoja, tunaomba kama kuna uwezekano ujaribu kutuombea, maana ili mtaa huu ikiwezekana ufungwe tufanye biashara, kwa sababu ila kama watu wa barabarani tunaweza tukaweka utaratibu na sio mabanda, tunaweza tupo tayari kutoa hata mabanda tuweke meza ili mradi tuweze tuendelee, kwa sababu tayari halmashauri inachukua mapato. Na pia tunaomba ufafanuzi. Diwani wetu alisema hivi, kwa sababu tulimwendea ofisini kwake juzi, alisema hivi kuwa mapato yanayochukuliwa hapo yanachukuliwa kimakosa. Sasa mkurugenzi, wewe ndio mtu wa mapato, naomba ufafanuzi juu ya hilo kwanza.
Naomba nijibu. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Huruma Njoka Kilale.
Huruma, wewe una jina kama la kwangu. Mimi naitwa Eli Huruma. Kwa hiyo majina yanafanana. Swali lako la kwanza, hapa endeleeni kufanya biashara. Ninarudia tena. Ninarudia tena. Hapa endeleeni kufanya biashara. Haya mengine ya nani alisema nini tutayamaliza sisi. Endeleeni kufanya. Halmashauri tutakuwa wezi, halmashauri tutakuwa wezi kama tunachukua kodi halafu tunawaambia ondokeni. Mama Samia hakunituma kazi hiyo ya wizi, hakunituma kazi hiyo, na wala sio maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa anasema sisi tuwatumikie na tuwafate tuje kuwaona.
Tutatue shida zenu. Kwa hiyo nyinyi endeleeni na biashara. Haya mambo mengine, nani kasema nini, fulani kasema hivi, hayo niachieni. Asante.
Mheshimiwa, tunakushukuru, Mwenyezi Mungu akubariki na uendelee na
Haya, swali la mwisho. Swali la mwisho.
Mimi naitwa Mercedes Ernest Mshubi. Naitwa Mercedes Ernest Mshubi. Hapa kwetu Rangi Tatu kwa ujumla wake tuna changamoto ambazo natakiwa niziseme kwa kuwa umefika kwa niaba ya watu wengine. Wewe una wawakilishi hapa ambaye kuna mtendaji wa serikali za mtaa, kuna mtendaji wa kata. Lakini baadhi ya viongozi, kwa mfano kama mheshimiwa mtendaji wa serikali za mtaa amekuwa ni tatizo hapa kwetu. Na kuomba kama kuna uwezekano uwe na muda wa kukaa naye uzungumze naye kwa kina. Ni kero sana. Mimi ni mtu mzima, nasema kutoka rohoni, na kuomba utusaidie kwenye jambo hilo. Nimeshalalamika mpaka kwa diwani, nimelalamika mpaka kwa mtendaji kata. Kwa hiyo kwa kuwa umefika mwenyewe, naomba salamu hizo zikufikie. Lakini nje ya hapo ni kuombe jambo lingine la mwisho. Mimi kwenye eneo nilokaa, nilikopata kieneo, huyo huyo mtendaji wa serikali ya mtaa ameniuzia. Kwa hiyo nakudai wewe unipe hela yangu niliyompa huyo.
Kwanza nikupe pole sana kwa shida hilo uliyoipata.
Asante.
Lakini nirudie kauli yangu ile ile. Umeshafikisha kero hiyo kwamba fulani ni tatizo. Mimi nimeipokea. Siwezi kutoa maamuzi hapa. Hayo ni mambo ya ofisini, lakini limefika. Narudia tena, limefika. Asante, mimi nawashukuru. Asante.
Naitwa Asumani. Nashukuru sana kwa mtaa wetu wa Biasi kuruhusiwa kufanya biashara, maana hapa mbele ukiangalia kuna ukuta hamna fremu kama ulivyokuwa unasema unakuzuia fremu, lakini sasa hivi naona mpaka watu wamekuwa na furaha. Mtaa huu barabara imeachiwa, kule hamna fremu. Ukiangalia hata mbele yako ndugu mwandishi wa habari, huko hamna fremu, lakini wafanyabiashara wako vizuri. Asante sana.
Adamu Musa, ni mfanyabiashara barabara ya Biasi katika hapa eneo la Rangi Tatu. Tunashukuru sana kwa mapendekezo ya Rais pamoja na mkurugenzi kutuachia sisi uhuru wa kufanya biashara katika barabara ya Biasi wa machinga wadogo wadogo. Nashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia, tuko naye pamoja na mkurugenzi wa wilaya ya Temeke. Tunampa pongezi kwa maongezi aliyowaachia wajasiriamali wafanya biashara. Kazi iendelee.
Ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Naitwa Saumu Rashidi Shehoza. Namshukuru mkurugenzi kwa tamko lake la leo la kutuachia eneo hili la mtaa wa Biasi, kata ya Rangi Tatu, wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga Kuendeleza kazi zetu eneo hili, kwa sababu eneo hili barabara sio endelevu. Barabara inaishia hapa viwandani, na upande huu mafremu yako mbali, upande mwingine huu mafremu yako mbali, wafanyabiashara tuko wengi. Asante Mama Samia, umepata mtendaji kazi mzuri. Asante sana mkurugenzi wa kata yetu hii au Temeke hii. Hongera mkurugenzi.